Listen, being too nice ndio inafanya unaibiwa nyota because everybody believes they can take whatever they want from you and you'll do nothing about it. Haunanga boundaries and yet you want to please everybody. Unataka kila mtu akupende. You're so obsessed that hutaki watu waone kama wewe ni mbaya to a level where you're willing to stoop low ndio watu wengine waone kama wewe ni mtu mzuri, and you think that just because you're nice other people will be nice to you. Lakini kitu hujui ni ati when you're too nice, people take your kindness for weakness. Wanaanza kukutumia kama doormat, wanaanza kukutumia vibaya. Unaangalia kama job, wewe ndio ule mtu unajitoleanga kufanya zile task watu wengine hawataki. Ma deadline zote wewe, hata afadhali ulale kwa ofisi, lakini make sure deadline zote umemaliza. Watu wakikataa kufanya kitu, wewe ndio unajitolea. Mdosi akitaka mtu wa kufanya kitu, wewe ndio unajitolea. Hata sasa unaona watu wananyanyaswa, you still want to be seen as the nice one because unataka kupendwa na kila mtu, so you want to serve everybody apart from yourself. But ile siku promotion itakuja, hata hakuna mtu anakumbukanga jina yako. Unapata in a relationship you want to be loved so much, wewe ndio unafanya kila kitu, wewe ndio una call mpaka hata ile time message zako hazijibiwi, bado una call, una text, unatumia pesa zako kwenda kuona ule mtu mwingine, unanunulia na magift. Hata ukifanywa madharau unanyamaza, unavumilia, hata ukiteswa, because you so desperately want to be loved and seen as a nice person, and the other person ameona tu kigunia anaweza tumia. Alafu unashangaa mbona life yako iendelei? Promotion, job, mbona zo kupita zinaendeanga wale mang'aa wako job? Relationships hakuna hata moja yako wanga inawaka. Kitu inakutwanga tu ni depression, maisha yako haisongi, umestagnate. Kumbe ulikuwa unafikiria ati wewe unasaidia watu ama unajifanya mzuri sana, kumbe watu walikuwa wakutumia vibaya. Nyota yako ndo watu wamekuwa wakichezea chezea hapa kama mpira. My friend, it's time you stop being too nice. Na sikwambia tu ukuwe mtu mbaya. I know you want to be, I know you're a good person and we need so many good people in this world. We need more of good people like you in this world. But pia lazima ujue uko na nyota yako, lazima uiprotect. Na ukicheza watu wataitumia vibaya. Na ukianza kuona maisha yako imeanza kustagnate, watu wanakufanyia madharau even after umewafanyia vitu mzuri mzuri, wewe unajua hao watu wanakutumia vibaya na ni nyota yako wanaiba. So kama unaona kama nyota yako imeibiwa, kimbia pale YouTube, search jina Bonnie Charmer, go to my YouTube channel. Kitu ya kwanza subscribe, alafu hapo nimekuwekea video za vile unaweza rudisha nyota na bado ndaongeza zingine. So kama nyota yako imeibiwa, wewe kimbia tu hapo uangalie hizo video na bado kuna zingine zinakuja, so that you can take back what is meant to be yours. Juu sasa opportunities zinafaa kukua zako zinachukuliwa na watu wengine. Marriage unafaa kukua yako inachukuliwa na watu wengine. Pesa inafaa kukua yako inachukuliwa na watu wengine. Life inafaa kukua yako ndio mtu mwingine anaishi. Now I'm wondering, utatumika na watu wengine mpaka lini? It's time to say enough is enough na urudishe nyota yako na maisha yako ikuwe successful. So kimbia YouTube, go look for my YouTube channel, angalia hizo video zote za kurudisha nyota na bado kuna zingine zenye nitaweka. And while at it, make sure you subscribe. See you in the next video.